Ratiba yetu ya YangZ ni ile ile. Tukiwa safarini ni lazima tupite kwenye kila siti ya mwanachama na shabiki aliyepanda kwetu kwa ajili ya kujua burudani anazopata humo ndani, aidha za kulewa, za mapenzi, za utani, za uongo na za ukweli. Yaani ni mtu gani ukimwangalia hivyo unacheka kwamba huyu story zote yeye anazo, umbea wote yeye anao, vituko vyote anavyo yeye tu.
Hapo mimi nina story. Yaani ukiwauliza wakiniangalia mimi ndo watacheka, lakini kuna mzee mmoja hivi hata kama ni mzee wa kiasi gani, yani kuna yale matani ambayo yanaendelea. Kwa hiyo mimi wazee bwana wamenifurahisha kuliko wazee wawili, mmoja ana miwani si dokta yule, mwingine wala historia fupi ya yule mzee alikuja na ndevu, lakini akaambiwa ili kuwa YangZ lazima unyoe. Nikamkuta yupo nyuma ya gari, anaambia Movich, hauna kiwembe? Nikamwambia mzee, unataka uchanje chale au kuna nini? Ulijiza au unataka uchanje chale nini? Ile nikaona anajua bana vigezo huku na unajua tena wazee namna ile, labda kila akisalimia anaambiwa shikamoo, shikamoo. Mambo gani katoa, na kweli imemsaidia, kapewa mambo, yani na mkiwa mimi yeye anapewa mambo.
Na mzee mwenzangu pia naye hapa yupo. Ni mmoja wa wazee tuko ndani ya hili gari. Wote imebidi tuwe YangZ. Ila lakini ndevu nimenyoa kwa sababu hata kuambiwa ninyoe ndevu nifanane na vijana, lakini
Baba, unajisikiaje kusafiri na vijana wa YangZ kwenye basi lako?
Kwa kweli siku ya leo nimeenjoy. Nimeenjoy sana kwa mimi ni mara ya kwanza kusafiri tawi hili, lakini kwa kweli niseme ni furaha ambayo si niseme kama ni asilimia, si ni asilimia ngapi?
Yaani kama una madeni nyumbani na stress zimeisha.
Yaani zimeisha kabisa.
Fika zipo.
Ikifika bado zikuta.
Akiwa humu hizo hazipo stress. Akitoka tu hapa siko pale pale.